أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم اغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال سبحانه وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, jana nilizungumzia yale maoni yanaodai kwamba kiumbe jini sio ule tuliozoea kumsikia, bali ni hawa hawa ziumbe wa kawaida, ikiwemo ndani ni mwanadamu pia umo, ni katika majini na ni katika wale watu ambao kila mtu anaofanya mambo yake kusitasita na kupanga tili za tini kwa tini na mambo ya zitimbi, angia katika majini. Na pia wakafika wengine mpaka kwenye masala ya bakteria. Sitoendelea zaidi ya hapo kwa sababu wakati pia umetusonga na tuna mada nyingi mbele. Na ukweli wa mambo ni kama alivyozungumza ule mwenyewe nilivyomnukuu mwenye maoni yale, au wale wenyewe wenye maoni yale, wao wenyewe hawayaelezi yale maoni kwa ndia ya kukata, ni kwamba ni zitu wamekinai nazo, wayaweka ni kama ihtimal, ni jambo lawezekana. Tatizo haliko kwenye kushika hadithi moya au mbili za mtumi zimezonena sijui mashetani uketi tini ya kucha ama tini ya nyaa, ama mashetani wako kwenye taka, musilalishe taka majumbani, ama Nabii Allahi Ayubu alipopatikana na maradhi alinena masania shaitan, akikusudia shaitani pale ni zile viini vya maradhi vilompata. Waweza kutondoa aya mbili tatu, na waweza ukatondoa hadithi tatu nne zikakukubalia kutafsiri majini au mashetani kwa maana ya nini? Bakteria. Lakini upande wa pili una maaya kwa makumi na hadithi kwa wingi sana, zitakuja kukuwekea ngome mahala. Mfano, wakati utakapokuzungumza masala ya Mungu kumuumba malaika na malaika kuja kukataa na ibilisi kati, sasa bakteria utamuingiza vipi hapo?
Masala katika haya, na kwamba Mungu akawaambia malaika sujudieni nani? Adam. Malaika wakasujudu isipokuwa nani? Ibilisi, akafukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Bakteria ingia vipi hapo sasa? Alipotoka akamwambia Mungu, na mimi nenda ukuketi kwenye siratakal mustaqim mpaka nihakikishe nimewapoteza hawa na nimewatia motoni, na utawapata wengi wao si waumini. Bakteria ina kazi gani kwenye kupeka watu kwenye ukafiri? Sasa taswira si mbaya, lakini nadharia ya Qur'ani kwa upana sana kuhusu majini ni ngumu sana kuipeka paka hapa. Ala kulli hal, twende katika mada nyingine. Sisi tutatembea kwenye msingi kwamba majini wapo. Majini ni wale ambao tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na riwayat kwamba ni ziumbe ambao hawaonekani, wana uamuzi, wana khiari, waweza kumwathiri mtu na kumpoteza, na katika wao kuna wema na katika wao kuna nini? Waovu, kwa nasi ya Qur'an. Waila hakuna bakteria makafiri na bakteria nini Waislamu. Wa anna minna, wenyewe wamenena, wa anna minna salihuna, katika sisi kuna wema na katika sisi kuna tini ya hapo. Darsa tutakayokuianda nyingine ambayo nayo ni ya kimsingi, nataka itupitishe nusu ya himada. Tutakuwa sasa tukimaliza hii twende katika nusu ya pili sasa kusoma mbinu za Ibilisi na majeshi yake, jinsi anavyopoteza watu. Ni chanzo cha uadui baina ya Ibilisi na mwanadamu chatoka wapi? Qur'ani imetangaza wazi, akitangaza ni Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe Ibilisi ametangaza wazi kwa ulimi wake kwamba yeye amedeclare, si mwanda lugha za kieo, amedeclare war, ametangaza zita rasmi na mtu anaoitwa nani? Mwanadamu. Ibilisi ametangaza rasmi, tena amenena ila yaumil qiyama, msipange kamati yoyote ya maslahi. Hakuna kabisa nafasi ya nini? Ya maslahi. Yeye mwenyewe amenena ila yaumi yub'athun, kama nitakavyokuwasomea, mpaka siku tutakapokufufuliwa ndio zita hizi kumalizika. Mwenyezi Mungu katika suratu Yasin ametuambia yeye akituhutubu wanadamu, alam ahadi ilaikum, mimi sikuwaambia nyinyi na kuahidi, alla ta'budu shaitana, musimtii huyu shetani. Ibada hapa kwa maana ya kutii, si kwa maana ya kuswali na kufunga. Musimtii huyu shetani, innahu lakum aduwwun mubin, kwamba huyu ni adui, tena si adui wa kuisitasita, ni adui amezojitokeza wazi. Mubini ni kitu kiko wazi, bayana ayana, asante, kiko bayana, yani hauzengewi uadui wake. Huyu Mwenyezi Mungu atutangazia wazi kwamba innahu lakum aduwwun mubin. Katika suratu Fatir, hiyo ni suratu Yasin aya ya 60. Katika suratu Fatir aya ya 6 Mwenyezi Mungu atuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi ni adui. Sasa na nyinyi mwangoja nini? Mtu ametangaza wazi ni adui yenu, yatakana na nyinyi mufanye nini? Mtangaze wazi kwamba na nyinyi ni maadui zake. Sasa Mwenyezi Mungu ndo atuambia fattakhidhuhu, na nyinyi mfanyeni ni adui yenu. Kwa nini? Asema innama yad'u hizbahu, yeye ajaribu sana kuukuza mkao wa ashabi sair, wa watu wa motoni. Zita zake yeye ni zimoya tu Ibilisi, ni tuzame sute bas. Hana ajenda Ibilisi, hana project Ibilisi, hana malengo Ibilisi. Si kwamba wajua kuna competition mara nyingine inatokea, kama leo katika siasa, mwanasiasa huyu na mwanasiasa huyu, chama hiki na chama hiki, taasisi hii na taasisi hii, kuna competition. Kila mmoja ataka kuonesha yeye Atoa huduma uzuri zaidi, ana malengo mazuri zaidi. Ibilisi hana malengo. Ibilisi kazi yake ni mimi nimeanguka, yani ni ile jamaa wanaonena nisife pweke. Kufa kwa wengi ni nini? Ni harusi. Bas, hii ndio ajenda kubwa ya Ibilisi. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia innama yad'u ashabahu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Yeye hupiga dawa aengeze chama chake na mkao wake ili wawe ni watu wa motoni. Bas. Sasa suala letu, uadui hatuna haja kuuthibitisha, aya ziko wazi. Ibilisi ni adui yetu na sisi ni maadui zake. Chanzo cha huu uadui ni nini? Sababu za hunu uadui ni nini? Kwa nini Ibilisi akawa na uadui kiasi hiki na sisi? Akawa lengo lake ni kutuangusha tu. Hapa ndipo mahala muhimu ambapo tunataka turudi. Na leo wana filosofi wa kijamii katika zitabu wazungumza katika maumbile haya tunayoyaishi, kuna kheri, kuna na shari, kuna haki, kuna na batili. Kila mmoja huziamkua kwa maneno yake, kisha huanza kuuliza suala wao, msingi wa kheri au msingi wa haki na batili, na chanzo cha haki katika ulimwengu cha batili na shari nini? Kuna wale waabuduo jua wale, kuna wengine wametengeneza mungu wawili, wale wanaoitwa thanawia au mathnawia. Kuna watu wasema kuna mungu wawili, kuna mungu wa kheri, kuna na mungu wa nini? Wa shari. Kuna ilahul khair, kuna na ilahu ashar. Kwa hiyo mkiona mambo mazuri, mvua imekunya kwa uzuri, makulima mazuri yatoka kwa Mungu Mungu wa kheri. Kiona mafuriko, watu ufizanya ovyo ovyo, mitetemeko ya ardhi yatoka kwa Mungu gani? Mungu B, yani ilahu shar. Wameshindwa kutaka kuonesha hii shari iliyoko duniani yatoka kwa nani? Ikiwa tutamregeshea ule ule Mungu mzuri tumwabuduo, itakuwaje Mungu ndio waete shari hii? Kwa sababu wakabidi watengeneze Mungu wawili. Kila mmoja ana tafsiri yake, si mada yangu ya kuzungumza. Lakini tukitaka kuzungumza zita baina ya kheri na shari, zita baina ya uadilifu na udhalimu, zita baina ya haki na batil, asli ya zita hizi ziko kwenye asli ya zita za mwanadamu na nani? Na Ibilisi. Na hapo ndipo patakapazengewe shari ilianda vipi katika huu ulimwengu na kheri ilianda vipi katika huu ulimwengu, hususa katika maisha ya mwanadamu. Angaliani, kuna kitu mwataka mkitaamali sana mkisoma hii Qur'ani, na hizi aya mwaweza kuwa masomewa kila siku. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu wote huu, hakuna shaka. Mwenyezi Mungu ameumba ziumbe wote hawa, hakuna shaka. Lakini hakuna mahala katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipoamua kuwaumba malaika aliitisha mkutano. Hakuna. Mwenyezi Mungu alipoamua kuwaumba majini hakuitisha mkutano wala hakumshauri mtu. Mwenyezi Mungu alipoamua kuwaumba hayawani hawa wanyama, kina ng'ombe, kina nani, hakumshauri mtu wala hakuweka mkutano. Siku hizi katika katiba yetu tunaitwa public participate, sio yaitwa hiyo participation, sijui hizo. Siku hizi huwezi kufanya jambo, huwezi kufanya mradi kama kiongozi mpaka uwahusishe nani? Uwahusishe watu, sio? Sasa Mwenyezi Mungu alipokuwa akifanya mambo yake hakumuhusisha mtu. Ilipofika kuumbwa mwanadamu ndio alianza kufanya nini? Kuhusisha watu. Ilikuwa akitaka afanye, wala yeye hahitaji. Hawa viongozi wahitaji, kwa sababu tumewataua, mshahara walao senti zetu, sio? Kila kitu wafanyacho ni chetu. Mungu sisi ndio wake.
Yeye hana chetu hata kimoya, hana fadhila yoyote, hana haki. Na ndio ile maana tunenao kwamba atakalo Mungu, yafalu ma yashau kama yashau wa kaifa yasha. Mungu hufanya atakalo vile atakavyo wakati atakapo, na hakuna la. Imam Zainul Abidin kwenye dua wa Abil Hamzati Thamali, la yusalu an fi'li, hawezi kuulizwa Mungu wai, huwezi kumuuliza, huna haki ya kumuuliza wewe, huna haki hiyo. Mahala peke yake wewe una haki ya kuuliza kwa nini, ilikuwaje, ni mahali pa mambo yanayokuhusu. Kama leo wewe mbunge mmemtaua nyinyi, gavana mmemtaua, rais wa nchi mmemtaua, pesa wanazozitumia si zao, ni ule ushuru wenu mtoao, wale ni wafanyikazi wenu. Kweli ni wafanyikazi, si masala mtu kukwambia kwenye jukwaa mimi ni mfanyikazi wenu, hata usinene sio ni mfanyi, wewe ni mtumwa wetu. Usione umepanda magari makubwa, hayo magari makubwa upandayo ni ile shilingi shilingi tukati wao kwenye sukari na ukwayu, Sheikh, kwa sababu twawalipa, kwa sababu hawangepata kile cheo lao hatukuwataua. Tuna haki ya kuwauliza kwa nini? Kwa nini hamkutushauri? Kwa nini mukajenga kwa mabloki musijenge kwa mbao? Kwa nini mulijenga kwa bloki musijenge kwa chuma? Kwa nini mulieka kadhaa musieke kadhaa? Hiyo ni haki yetu ya kuuliza. Lakini Mwenyezi Mungu twamuuliza kwa msingi gani? Hatukumtaua we Mungu kwamba kulifanywa uchaguzi akashinda yeye akapita kwa kura zetu. Hatumfadhili kwa chochote, bali sisi tumeoga fadhila zetu kutoka nyee zetu mpaka unyaa, tumeoga fadhila zake. Leo usimamapo ukauliza kwa nini, na ndio mara nyingi ukitetea ulimi, hata sisi tunenao katika khutba hutetea. Wanazuoni hukwambia ukitaka kuuliza suala katika Qur'ani usiulize kwa nini, uliza kwa hikma gani. Kwa hikma gani Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani alinena kadhaa, hakunena kadhaa. Usiulize kwa nini Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani alinena kadhaa, alinena kadhaa. Ni kama kiasi fulani umejiweka mahala pa kumuhasibu Mungu. Sio, tumefahamiana? Na hatuna haki sisi ya kumuhasibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haki ya kunena Allah umefanya kitu, hatukujadili, lakini hatuyaelewa hikma yake kufanya hichi kitu nini. Halo tufahamishe na sisi hikma yake. Na ndio aula uulize aya ya Qur'ani ina yambo, kwa nini Mungu amenena fi sitati ayam, usinene yao. Unao haki ya kutaka kujua hikma ya Mungu kuumba mbingu kwa siku ngapi? Sita. Lakini usitoke first time ukanena kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba kwa siku sita. Uliza kwa hikma gani Mwenyezi Mungu ametaja siku sita. Sasa turudi kwenye mada yetu. Mungu aliumba viumbe wake wote, hakumshauri mtu, hakumuuliza mtu, hakufanya mitingi, hakutangaza. Ilipofika kuumbwa mwanadamu peke yake, sasa ndio kulianda maumbile haya mambo tofauti kabisa. Hii ni nukta muhimu nataka muiweke. Kuna hikma kubwa hapa. Mwanadamu peke yake aumbwa ndio kwa tangazwa mbingu mzima. Mungu anadi. Kama wewe unapotoa kengele muhini kutangaza kesho kuna mitingi Mkunguni mathalan. Mungu anena wa idh qala rabbuka lilmalaikati, yani lisukani samawati, kwa wakazi wa mbingu wote, mamilioni ya malaika watangaziwa, waambiwa nini? Tena lifanywalo halihusu mbinguni. Malaika yawahusu nini mambo ya ardhini? Sijui tumeelewana vizuri sana. Kama angalau lifanywalo la mbinguni, malaika waulizwe ya mbinguni, waulizwa malaika walioko mbinguni mambo yatakao kufanyika wapi?
Ardhini. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun aina fil ardhi, sio fi sama. Mimi nataka kuumba na kumuweka katika ardhi kiumbe ambaye nitampa mamlaka ya kuwa khalifa wangu katika ardhi. Kila mmoja katika sisi katika hii ardhi uko katika position ya khalifa. Wewe ni khalifa wa Mungu katika hii ardhi. Kila mwanadamu, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwanadamu kwa nadiwa. Isitoshe, mkitamali katika mjadala ulioendelea wa kuumbwa mwanadamu kulihusishwa ziumbe wawili, ikiwa na yeye mwanadamu watatu, malaika na Ibilisi. Katika mradi huu, mtanisamee nitatumia maneno ya kisasa ambayo mara nyingine huwa hayastahiki kutumika katika mambo ya kimbingu, lakini huwa ni fikra za fahamika zaidi. Katika huu mradi mpya utakao kufanyika, tumesema kulikuwa kuna watu lazima kulifanywa participation. Participation ile walohusishwa kutoa maoni na kushiriki na kuona yanayofanyika ni ziumbe aina mbili, ni malaika na nani? Ibilisi, si majini. Ibilisi pekee ndio walohusika. Kwa nini? Kwa sababu mradi huu unaofanyika sasa ni lazima uhusishe watu ambao utawaathiri wao katika maisha yatakayokuya na utaathirika na wao katika maisha yatakayokuya. Leo kwa jengwa Lapset Lamu Port, leo wasema kuna mradi mfano wa coal waja, ingawa uko kwenye misukosuko na mivutano. Tusiangalie mambo hayo sasa, tusiangalie misimamo ya kuunga wala ya kupinga. Kuna mradi waja, mradi ule utaathiri watu fulani na utaathirika pia na watu fulani. Ile taathir si upande mmoja, iko pande zote mbili. Sisi tuauathiri na wewe utafanya nini? Utaathirika. Sasa siku zote kukiwa kuna watu wanaoathirika na mradi huo au wanaoweza kuathiri mradi huo, hao ndio wanaoingia katika cycle ya kwanza ya wale wanaohusishwa kutoa maoni yao. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Kwa hivyo mtu wa kwanza au kiumbe wa kwanza atakayekuhusika na mradi hunu mpya unaokuja kwenye ardhi kwa ina la khalifa ni malaika. Kwa nini? Kwa sababu malaika watakuwa ni wahudumu, ni wafanyikazi wakubwa wa mradi huu. Sisi leo tuambiwa kila mmoja katika sisi una raqibu na nani? Na atid. Una malaika wa kukuandikia mambo mema, una na malaika wa kukuandikia mambo maovu. Una kulia na wapi? Na kushoto. Malaika leo wana kazi ya kuua, ya kutoa ruhu. Anaitolewa ruhu nani? Binadamu. Israeli na wizara yake yote na wasaidizi wake wote, kazi yake ni nini? Kutoa ruhu. Leo kuna masala ya taksimul arzaq, kugawanywa riziki kwa hao wanadamu. Leo kuna masala ya kugawanywa amar, kugawanywa umri. Hadithi yasemaje ile? Kwamba tone la manii likiingia katika matumbo ya mwanamke katika rahimu yake, laketi siku 40 la wanutfa, baada ya siku 40 la waalaka, baada ya siku 40 la wanini mudghatan, baada huendelea mpaka Mwenyezi Mungu akanena fakasaunal idhama lahma, mpaka likavaa mifupa ikavaa nyama. Kisha Mwenyezi Mungu hutuma malaika wawili, hadithi yasema hivyo, wakenda wakamwandikia kijana yule umri wake, riziki yake, sio Hadithi maarufu hii. Kila kitu chake kaandikwa. La mwisho na ni shaqiyun am said, ni mwema kwa lugha ya Kiswahili ama ni muovu, ambao hapa pana utata sana. Na najua akili za watu zote zitakuwa sasa yao litakuya suala litatumwa. Umeelewa? Ni mwema ama ni muovu? Itakuwaje ustadhi kwamba basi mimi kutoka na miezi mitatu minne matumboni Mungu ashaniandikia ima ni mwema ama ni muovu? Kwa hivyo ina maana gani sasa kupoteza wakati sasa huku nyuma? La, si hivyo. Mungu hakutumia neno ni Muislamu wala ni kafiri kwenye ile hadithi. Mungu hakutumia katika ile hadithi neno ni asi wala ni mutii, ni mtiifu ama ni asi. Ametumia neno saada. Saada katika maana yake ya kilugha ni happiness. Ni nini? Happiness Kiingereza ndio saada, furaha, wasaa. Na kinyume chake ni nini? Ni shaqa. Sasa Ayatullah Sheikh Muhammad Taqi Falsafi, Mwenyezi Mungu amrahamu, amekufa kama miaka miwili mitatu. Ana kitabu chake anachokiita, mara nyingi huwaambia wanafunzi, anakiita Atiflu baina alwiratha watarbiya, kijana baina ya mambo anayoyarithi na baina ya mambo anayoyapokea kimalezi. Ajadili hii nadharia kwamba kijana kuna mambo huyarithi moya kwa moya, sura zake, rangi yake, mato yake, kimo chake. Kuna zitu zile zinaitwa kanunu wiratha, sio? Kuna na zitu zile zapitia kwenye genes zake, kuna na zitu la azipata kupitia nini? Malezi. Sasa wasema wataalamu leo kwamba kijana aweza kurithishwa mambo ndani ya matumbo ya mamake. Kama wazazi walikuwa wana maradhi ya sukari, akatoka na maradhi ya sukari. Kama wazazi walikuwa wana maradhi kadhaa. Sasa Mwenyezi Mungu hakunena kafiri wala Muislamu, amenena ni shaqiyun am said, atakuwa ana happiness ama atatoka. Kwa hivyo maradhi mingi leo vijana wanaozaliwa nayo ya kupoza ya nini, yana athari za kiwirathi, na ndio utakuta wazazi wakanywa sana kufanya baadhi ya mambo, hususan mwanamke wakati ana mimba ya kijana asitumie ulevi, unaweza kumuathiri mpaka akili yake yule kijana, maisha yake baada ya kumzaa. Hatari, sisi huifanyia tu haya mambo. Mtu aweza kuona hungoja kijana amzae ndo awe mwema. Kuna wengine wakizaliwa matata tayari. Matata si matata ya ukafiri na Uislamu, ni matata wa behavior, kwa sababu ya nini? Ya kurithi. Na haya Mtume ameashiria kijana harithi kwa babake peke yake, kijana harithi kwa mamake peke yake, kijana aweza kurithi tabia za babu wa sita. Na elimu yao ya jinsi imefanya nini? Imethibitisha jinat, ilmu jinat imethibitisha mambo haya leo. Mjomba pia ana role. Ile hadithi inenayo ikhtaru linutafikum, Mtume asema taweni tone la manii mutaltia wapi? Ikhtaru linutafikum, taweni tono la manii mutaltia wapi? Kwa nini ya Rasulullah? Akanena fa innal khala ahada dhaji'ain, mjomba pia hushiriki kitandani kutengeza kijana. Hadithi pengine wakati fulani yaweza isieleweke. Mjomba nani? Mjomba khalisi ni mjomba, ahadu dhaji'ain. Nyinyi muona mmelala kitandani watu wawili, mjomba kumbe umo naye pale. Ndio kuna rafiki yetu mmoja, siku moja tulikuwa tuko kwenye semina, Kiswahili mmewahi kukitoa, lakini kwa wale ambao wakisikia wapate faida. Alitoa kiswa kwa kuna hizi semina za ukimwi zimechacha kweli wakati ule, kila kupita wiki utahalikuwa kuna semina ya nini, ya ukimwi. Tumekwenda na jamaa wakipanga semina tena huwa upangwa kishaulizwa na ustadhi nani atakao kutilia fatiha, ukaalikwa na wewe ukaenda ukatia fatiha. Ala kulli hal, tuko kwenye ile semina, kuna bwana akainuka hapa hapa katika wasomi, katika lecture yake akaanza na hunu mfano, akanena, jamanini, siku hizi mkitembea tembeani kwa kuyua.
Nini? Akanena, nyinyi mwaweza kuona mmepanda kitandani watu wawili kalama watu 200. Wenyewe waweza kuiona. Mimi pia kwanza haikuni click yani. Akanena, na kabla ya kuwafafanulia tawatolea kiswa cha wazee, na mimi hichi kiswa mmekisikia kwa wazee majumbani. Kuna mume alioa akawata, kuna na mke aliolewa akawatwa, kisha hawa wakapambana wakaoana. Yani mtu ambaye si first experience, wote walikuwa mke aliolewa amewatwa na mume alioa kawata. Katika safari za maisha wakakutana wakaoana, wakaoana wakaishi mwaka miaka miwili. Siku hiyo walele kitandani usiku, mara tu katika mazungumzo ikaya ule akaanza kumzungumza mumewe mtalaka wake ule mwanamke, na huyu mwanamume akaanza kumzungumza nani? Mkewe mtalaka wake. Yakenda ya kawaida ya dhihaka dhihaka, moyayua nyinyi mambo ya majumbani, yaweza kuwa dhihaka dhihaka mara kimeumana, yakenda dhihaka dhihaka mara yamekuwa ya kweli. Mwanamke zikampanda, akashuka kitandani, akaenda kalala tiati. Mwanamume akamuuliza mkewe, ni vipi wewe? Mazungumzo, akamwambia, naona tumetimuane. Tumeelewana jamani nini? Naona kitandani tumetimu wangapi? Wanne. Tulikuwa wawili tu, lakini sasa wewe umemweta wako na mimi nimemweta wangu, tumetimu wangapi sasa? Wanne. Kwa hivyo mimi nimeona wawili, tushuke tulale tiati, mbake wawili kitandani. Sasa ndugu yangu, namnukuu huyu jamaa, mimi huyatilia sherehe sherehe tu ha? Ikiwa huyu alioa mke mmoja akawata na huyu aliolewa na mume mmoja akawata, walipolala kitandani walikuwa wangapi? Wanne. Sasa ikiwa huku kulitembewa na watu 100 na huku kulitembewa na watu 100, kukikutana pale huwa mmetimu wangapi? Sijui mmenielewa jamani? Ha? Waliyadhu billah, wewe waweza kulala na mwanamke kumbe walala na kilalo lala naye. Kama kwa hivyo kama 50 wewe pale uko kitandani na watu wangapi? 50. Na lolote lilokuweko kwa moya katika wale 50 laweza kuambukiza wewe. Umeona hapa? Huu ni mfano ambao watuonesha wiratha pia warithisha hivyo. Ndio Mtume akasema ikhtaru linutafikum, tagueni mani yenu mutayaweka wapi? Kwa nini? Fa innal khala ahada dhaji'ain, mjomba pia ushiriki kitandani. Na yeye amemtaja mjomba tu. Kwa hivyo upande wa mwanamke ana upande wa babake, ana na upande wa mamake na mababu na nini, na upande wa mwanamume ana upande wa babake, ana na upande wa nani? Wa mamake na mababu na nini. Hizo jinati zote huja zikashiriki katika kitanda. Ndio utakuta leo kijana ukimpeka hospitali ana haya maradhi ya siku hizi yamekuwa paka ushika vijana. Zamani tulikuwa tunajua sisi ushika watu wa miaka 60 na 70. Leo utapata kijana maskini mtoto ambaye una sukari. Sisi zamani sukari ilikuwa ni maradhi ya matajiri na wazee, sio sukari na pressure. Leo mpaka vijana miaka 13, 14, vijana miaka 8. Utakuta madaktari mara nyingine hukwambia katika wazazi wake kuna mwenye maradhi ya sukari, katika babu zake kuna mahala huku nyuma katika familia yenu iko asili ya maradhi haya ama hakuna. Ni kwa sababu wataka kupiga hapo. Turudi kwenye mada yetu jamani. Kwa hivyo Mungu alimshirikisha malaika. Malaika wakaparticipate kutoa maoni. Waila haina maana umshirikishe iwe ni walallalina amina tu, sio kwamba kuna mradi huu, kuna mawazo haya. Wasemaje malaika? Malaika wakacomment. Maarufu nimewatolea mara nyingi mambo haya, sitoyarudia mara kwa mara. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Hawakukomenti malaika kumtusi mwanadamu mwenyewe, walikomenti kupitia material iliyotumika ya kumuumba mwanadamu, itakuwa na nafasi kubwa na ground ya kumfanya shetani ateze mpira.
Kwani shetani na ibilisi pia ana uadui na malaika, takamuyu habari hiyo, lakini hawezi kuwapoteza malaika, wala hajatumia hata dakika 5 kuwashughulikia malaika. Kwa nini? Kwa sababu mlango anaoutumia ibilisi kupoteza hauko kwa malaika. Mlango gani? Kitu tunachoitwa matamaniwa. Matatizo yetu yote haya ni haya yanayoitwa nini? Matamaniwa. Wataka kula, wataka kuvaa, wataka pesa, wataka mwanamke, wataka sex. Hizi zote hizi zarudi kwenye kitu kimoja tu, na hiki ndicho aslul fasadi katika ardhi. Lau wanadamu waliumbwa katika hii ardhi hawali, hawanwi, hawataki mwanamke, mimi nafikiri senti zingekuwa kila mmoja upokewa kwamba sina haja nazo, mpe ule. Ungelizunguka watu Ramadhani na zaka mpaka wakarudi nazo, wakanena watu wa amu wote hawataki. Kwa sababu utukue senti utazifanyia nini? Ngoja wewe, kwa nini wataka pesa? Ukiulizwa wataka makaratasi kuweka kwenye fremu nyumbani? Wataki makaratasi kuweka kwenye fremu. Senti ni wasila, ni chakula huli, ni nguo huvai, huna mwili wa kuvaa nguo kama malaika. Hawahitaji nguo, hawataki fashion, hawataki katanye, hawataki perfume, hawataki sabuni, hawataki shampoo, endelea mpaka mwisho. Kungekuwa kuna tatizo katika hii dunia? Hakuna tatizo. Tatizo letu limetoka wapi? Ni pale kulipokuwa maumbile yetu yamemiksiwa baina ya nur na turab. Sisi tuna upande mmoja ni ile ile nuru alioumbiwa malaika ile ambao Mwenyezi Mungu ameiita ruh, na ndio katika wale wanaoteremka siku ya Lailatul Qadri ni katika malaika. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, sio? Kisha wamenena biidhni min kulli amr, wanateremka kwa hilo jambo linaloitwa amr. Na huku Qur'ani yatuambia wayasalunaka anir ruhu, wakuuliza ruhu ni nini? Quli ruhu min amri rabbi. Sasa sisi upande mmoja wa maumbile yetu ni malaika. Mwanadamu ni kiumbe amemiksi, nusu ni malaika, nusu ni mnyama, na ni huu upande wa kimwili. Ibilisi, malaika walipojua kwamba kiumbe huyu atakao kuumbwa kwa nuru hatokuwa kama sisi, kwa sababu sisi ni nuru safi, hatufanyi maasia, hatukosi, hatuli, lakini huyu atatanganywa baina ya nuri na nini na turabu. Tupo vizuri sana. Turabu ni ishara ya upande wa kimaterial wa kimwili wako. Hunu upande hunu ndio utakaokuwa shida kubwa huo. Ndio pale wakakomment wakamwambia atajalu fiha man yufsidu fiha. Tunapoiona koli sisi, niwape mifano sasa. Kiupande wake wa kinur itazalisha umeme, ni very good project, itatupa nur. Inao pia upande wa malaika nayo iko katika kuchangia kusambaza nini mwangaza katika hii dunia. Lakini tutakapokuja kuangalia material itakayo kutumika katika kuiendesha nuru ile na yale makaa na yatakavyokuwaka na yatakavyokusababisha moshi na uharibifu wa mazingira, pia tutafana sisi tumwambie nani? Serikali, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mbona hata kutuletea ufisadi sasa? Haimaanishi kwamba sisi twapinga nuru. Malaika hawakuwa wapinga nuru, walikuwa waangalia upande hunu. Hapa ndipo mahala Ibilisi alipaona. Napenda mutulie sana, mimi naja kwenye chanzo cha uadui. Hapa komenti ya malaika, wewe waweza uko katika mitingi hukuliona yambo, akainuka mwenzako akazungumza, akagusa kitu kikakufanya wewe ukaona mahali ulipokuwa huyaona. Komenti za malaika zikamfanya Ibilisi aione weakness ya nani, na aliitaja. Sasa kuna ustadhi, wewe umeyatoa wapi haya? Huyazungumza tu. Pale aliponena khalaqtani, na yeye umemuumba kwa nini?
Kwa nini hakutaja ruhu, alitaja mtanga? Na sisi tuna element mbili. Kwa nini aliconcentrate kwenye element ya nini? Ya mtanga. Mungu alipomuumba mwanadamu alitumia element ngapi? Mbili, ya nuru, ya ruhu na ya nini? Na ya mwili. Ibilisi ile ya nuru hakuitaja kabisa, alinyamazia, akaruka akanena, oh, mimi nimeumbwa kwa moto, yeye ameumbwa kwa nini? Kwa mtanga. Weakness yake iko wapi? Alikuwa yuwatubomoa pale Ibilisi, na siku zote katika kubomoa wewe utataja weakness za unaye mbomoa. Kwa hivyo akaizungumza, hunu mtanga, hunu mwili, hunu mimi ndo nitakao kuteza nao. Malaika wakakosoa, wakatiwa kwenye mtihani, akatoka mwanadamu ameshinda, na akatangazwa rasmi kwamba mwanadamu amevishwa tepe na amekubalika, amegraduate kusihi kuwa khalifa wa ardhi. Na malaika wakakubali kwamba huyu ametushinda na huyu ataweza kuwa khalifa katika ardhi. Kwa hivyo ili kudhihirisha kukubali kwao maamuzi ya Mungu, wakaambiwa wafanye nini? Wasujudu. Ibilisi yuwaisoma hiyo movement yote pale, akaona sasa wakati wa kudhihirisha alonayo ndani ya nafsi yake umefika. Akajitokeza rasmi, na katika kujitokeza kwake akaja akaasis, baadhi ya ulama huyamkuwa fiqhu Iblis, akaasisi fiqhi yake na mtazamo wake. Mwanzo akanena, mimi ini ni kubra, mimi ni bora kuliko Adam. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeumbwa kwa moto, yeye ameumbwa kwa mtanga. Hapa Ibilisi aasis msingi kwamba utukufu wa mtu na ubora wa mtu na kheri ya mtu katika hii ardhi yarudi kwenye asili yake, atoka wapi? Sikilizani vizuri sana. Msingi wa kwanza wa Ibilisi anauasis kwenye kutangaza uadui wake na mwanadamu, aasis msingi leo tunauita wa kibopari, ambao ndio matatizo ya dunia mzima yarudi hapa. Unyanyasaji, ubaguzi, endelea na zitu zote hizo. Ukiangalia fikra zote leo, sisi ni wazungu, nyinyi ni Waafrika, sisi ni Waarabu, sisi ni nani, endelea utakapokwenda, zote hizi zarudi kwenye fiqhi moja tu, na msingi wa kwanza alioasisi wa ufisadi katika hii ardhi alioasisi Ibilisi ni masala ana minnar, mimi, kabila yangu, rangi yangu, taifa langu, cheo changu. Hakuasis msingi wa matendo yangu na tabia zangu, hakuna. Yani Ibilisi ataka kutuambia alotokamana na asili njema ni mwema tu, hata akafanya mambo ya kunya, na alotokamana na asili mbovu ni muovu tu, hata akafanya mambo ya sawa. Huu ndio msingi alioasisi Ibilisi katika zita zake. Hiyo ni nukta ya kwanza Ibilisi. Nukta ya pili, Ibilisi akajenga taswira kwamba moto ni bora kuliko nini? Kuliko mtanga. Hii ni sughra. Yaani ukitaka kuitunga kiasi utanena moto ni bora kuliko mtanga. Mimi nimeumbwa kwa moto, yeye ameumbwa kwa mtanga. Natija, mimi ni bora kuliko yeye. Hadha qiyas mantiki, sio? Unaanza hivi, moto ni bora kuliko nini? Mtanga. Mimi nimeumbwa kwa nini? Kwa moto. Yeye ameumbwa kwa mtanga. Kwa hivyo mimi ni bora kuliko yeye. Nani alomwambia Ibilisi moto ni bora kuliko mtanga? Ameitoa wapi hukumu hii? Ni kama leo watu wanaojenga mweupe ni bora kuliko mweusi.
Nani alokuambia weupe ni bora kuliko weusi? Nani alojenga taswira hii na hizi zote ni rangi tu? Rangi ni rangi, Sheikh. Mtu amejenga taswira kabila hii ni bora kuliko kabila hii. Nani? Kabila ni nini kwani? Kabila ni nini kwani? Si kwani wewe umezaliwa na binadamu, ule umezaliwa na ng'ombe? Watu wote wamezaliwa na binadamu. Watu wote wana mikono miwili, watu wote wana maguu mawili. Sasa utazikuta leo athari nyingi za utesi tulizonazo katika hii dunia leo zarudi kwenye fiqhi ya Ibilisi aloiasisi msingi wake aliponena kwamba mimi ni bora. Kwa hivyo kwa kuwa mimi ni bora, hapo ndio kukaanza kufunguliwa dhambi la kwanza lilofanywa duniani ni kibri. Kibri, ndugu yangu. Kosa la kwanza halikuwa ni zina, haikuwa ni kujepa, haikuwa ni kunwa tembo, haikuwa ni kunena urongo, haikuwa endelea mpaka mwisho. Kosa la kwanza lilofanyika ulimwengu ni kibri kilichozalisha taswira ya ubaguzi wa kitabaka na ikaeta wanyonge na mabopari na ikazalishwa unyanyasaji katika ardhi hii, na mpaka leo twaishi katika ufisadi. Watu kwa sababu wao ni tabaka fulani waishi katika raha katika hii nchi, na wengine wapita wakifandaa kwa sababu tu wao ni kina fulani. Basi ndio asisi ya Ibilisi. Ndio Ibilisi akatangaza rasmi. Nitasimama hapa nijibu suala liloulizwa. Kesho inshallah tutaendeleza, bado tutaendelea na tarikhi ya uadui baina ya Ibilisi na binadamu. Kuna mtu masuala yaliokuwa ni mingi, wengine wanaona mbona halijajibiwa langu, mtasubiri, kuna listi yani yaendelea, sio? Kuna jamaa aniuliza suala laingiana na hapa, anaambia ustadhi, Ibilisi au malaika pamoja na Ibilisi waliamrishwa kumsujudia Adam kwa ajili amewashinda kwenye mtihani, au waliamrishwa kumsujudia Adam alipoumbwa tu? Sijui mmenielewa vizuri sana. Yaani Mungu tu baada ya kumuumba Adam aliwaambia malaika mfanye nini? Msujudieni. Hakuna mtihani. Au sijida iliamrishwa baada ya kufanywa mtihani? Kisha anaambia, ukinambia kwamba waliamrishwa wamsujudie bila ya mtihani, sasa aniambia mtihani ulikuwa una maana gani uliofanywa? Anaambia ukiniambia baada ya mtihani, anaambia kuna aya katika Qur'ani ya nena aliambiwa asujudu bila mtihani. Aya gani? Anena wa idh qala rabbuka inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mungu alipowaambia malaika kwamba mimi naumba mwanadamu anayetokamana na mtanga, nitakapokuulinganisha sawa umbile lake na nikatia ndani yake ruhu yangu, msujudieni. Huyu anena aya hii yaonekana baada tu ya kuumbwa Adam malaika waliambiwa nini? Wasujudu. Lakini aya nyingine zatuambia la, mwanzo walifanyiwa mtihani. Sasa namwambia ndugu yangu, alhamdulillah, suala lako umeliuliza na litukuzie jawabu ndani ya suala lako. Kama ilikuwa umeiona aya hii ni tu ingekuwa ni tatizo, lakini ulipokuwa umenena kuna aya imenena tu baada ya kuumbwa sujuduni, kuna aya nyingine imenena la, mwanzo waliambiwa mtihani. Sasa hiyo ya pili utaifanya ni karina ya kufasiri hini ya kwanza, kama anavyokuambia Ibnu Abbas, Alquranu yufassiru ba'dhuhu ba'dha, Qur'ani hujifasiri yoyo kwa yoyo, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.